Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Amma ba'd. Sallu ala nabiyyina Muhammad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimesimama hapa kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa BAKWATA kata ya Gerezani. Wanatoa pongezi kwa vijana hawa wa Gerezani Youth, na katika hati yao pongezi kwa juhudi zao wanasema kwamba kwa heshima na taadhima, Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA kata ya Gerezani latoa pongezi za dhati kwenu vijana wa Gerezani Youth kwa kuhuisha na kusimamia athari za Uislamu katika kata yetu hii ya Gerezani. Juhudi zenu katika kuandaa hafla za mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mwaka kuanzia Hijiria ya 1439 ambayo ilikuwa sawa na miladi ya 2018 ni mwamko tosha kwa wakazi wa Gerezani pamoja na waalikwa wanaohudhuria katika kuthibitisha uwepo wa mwenendo wa Uislamu katika kata yetu. Kadhalika ufadhili wenu kwa baadhi ya madrasa za eneo hili kwa kuwapa vitendea kazi vya elimu ni katika sadakatun jaria mnayoitanguliza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikamilishia malipo mema. Na pia hatusahau wema mnaofanyia waongozaji wa ibada pamoja na baadhi ya waumini katika misikiti miwili hii ya kata Gerezani, kwa maana ya msikiti wa Kipata na msikiti wa Lindi, kwa kuwakarimu katika visomo vya Mi'raj, Nisfu Shaaban na pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akumiminieni baraka na rehema zake, na pia akuwafikieni kuendeleza mshikamano wenu chini ya mlezi wenu Mheshimiwa Muhammad Abdullah Ibrahim ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Gerezani Magharibi. Tamko hili pia limetiwa tathmini na viongozi wa msikiti wa Kipata pale waliposema kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenye kuhurumia wenzao na wao watahurumiwa na mwingi wa rehema. Basi endeleeni kuwahurumia walio ardhini, nanyi mtahurumiwa na aliye mbinguni. Wanasema viongozi wa Kipata kwamba tunazipongeza na kuzithamini juhudi zenu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakamilisha malipo mema jitihada zenu hapa duniani na kesho akhera. Amin. Basi tamko hili tutalikabidhi rasmi kwa viongozi wa Gerezani Youth, lakini mkabidhi nitakuwa sio mimi, kwa sababu yupo hapa shehe wa kata ya Gerezani Haji Urasa, yeye ndio atakabidhi rasmi inshallah. Haji Urasa, tafadhali.
Kiongozi nini kwa?
Kiongozi Haji Iqbal Bituli, kwa niaba ya Gerezani Youth, njoo ukabidhiwe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi roho inanidunda kwa sababu mimi ni muhibu Rasul na nyinyi wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa anatajwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi nasikitika, nisameheni, lazima niwaambie. Mimi kawaida yake nafanya swala la nabii kama hizi. 2016 nataka kutoa kisa changu, ni muhimu muelewe kwamba hapa Mtume amekuja.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Dhahiran mimi mwenyewe nalikuwa sitaki kuisema, lakini nitaisema kwa sababu ndo mtaelewa kwamba pahali kama hapa ni pahali patukufu sana, na siku ukaja ukapasa kujua utukufu wake, basi wallahi tungelia sote hapa na machozi. 2016 kawaida yake mimi nafanya maulidi, nalisha watu 600, Said Bajia ananipikia biriani. Mwaka huu nilifanya maulidi Magomeni, kawaida yake nafanya Kariakoo, nikafanya Magomeni, hawakuja watu, walikuja watu 300 badala ya 600. Chakula tumelisha watu saa 6, chakula kimejaa. Said Bajia ananiambia nikufanya nini chakula, nikamwambia subiri tugawanye kwa majirani wote, kila mtu apaye. Saa 10 ya usiku nimekwenda kulala. Alhamdulillah, mimi na nyumba yangu na wanangu tumesikitika.
Habibuna wal Mustafana kaja. Habibuna wa Mustafana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehudhuria, amekaa juu anasikiliza. Tunauliza nani yule? Tamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria. Na sisi kama wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima tukitajiwa Mtume tuwe na hofu na furaha, lakini tumtaje kwa furaha, kwa nguvu zetu. Hapa fatia, nimeomba kutia fatia, kuomba dua, na mimi sio sehemu yangu, wako wakubwa wangu wengi sana hapa. Tena nadhani nyote mmenishinda kwa daraja. Kina Sheikh Abbas wako hapa. Jana tumefiliwa na Abdallah mzee Tanga kule, wanaondoka watu wakubwa wakubwa, lakini kwanza nataka nimzungumze Salim Toki. Huyu mtu alikuwa akifanya khairati.
Barakatuh. Bismillah, naanza kwa jina lake muweza, inshallah nitamaliza yote nilokusudia.
Baada ya kumsifu Ilahi Mola Raufu, tumtakie sharafu mtume wetu nabia.
Yeye ndiyo mwongofu, daraja na utukufu, tena asona pungufu, kakamilika nabia.
Kabla sijasema kitu, mimi nilifunzwa kwetu kuwa nionapo watu salamu kuwatolea.
Salamu alaikum, twaitoa kwa nidhamu. Salamu alaikum, wajibu kuitikia.
Leo kusudio zima, si harusi si khitima, ni kumsifu hashima mtume wetu nabia.
Kwetu ni jambo la kheri, tena jambo la fahari, kwa Ilahi na Rasuli wote wameliridhia.
Wote tumefurahika, mioyo imetukujuka kwa jambo hili hakika la kumsifu nabia.
Wala musiwe na shaka kwa hili atawalipa. Allah ameshatamka thawabu kuwapatia.
Alizaliwa Rasuli tarehe 12 muda wa alfajiri duniani kaingia.
Mtume alizaliwa tahara amefanyiwa, taka zote katolewa katika chake kifua.
Kumsifu al-amini ni jambo bora jamani, munaopiga someni mupate kumwelewa.
Tabia zake tukufu, mkweli muaminifu, wala hana mapungufu, kakamilika nabia.
Kipenzi cha Mola wetu pia ni shifa kwetu, tusiache kumsifu mpaka mwisho wa dunia.
Maulidini halali kwa nyingi mno dalili, Hata mukipinga hili tuma tutamsalia.
Maashiki wa Mtume katu hatupo kinyume, wala msitusakame kwa kumsifu nabia.
Allah atulipe kheri, atuepushe na shari, kwa kumsifu Rasuli kipenzi chake jalia. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu
alayhi wasallam.
Atazabana mfano Rasuli, twampenda sana bal batuli. Sallallahu Muhammad, sallallahu Allah yeye ndiyo kamba isiyokatika, yeye ndiyo mwamba usiyovunjika.
ala alayhi wasallam.
Sallallahu Muhammad, sallallahu
ala alayhi.
Na wetu wazazi Rabbi warehemu, uwape makazi jannatu naimu.
Sallallahu ala
Muhammad, sallallahu
alayhi.
Na wetu mashekhe Rabbi warehemu, uwape makazi jannatu naimu.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Mukhtar
ala Muhammad, sallallahu
Wanikosa macho
ala Muhammad, sallallahu
kumsifu ni fahari,
Muhammad, sallallahu
kumsifu ni fahari.
Yaliyokuwa mazuri, Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie, sauti zao azifanye ni bora kabisa. Nitakuwa mchoyo na mimi niongezee kidogo, nitahitaji muitikie kwa maneno yale na mimi nayaongezea kidogo. Waambieni, waambieni wapingao maulidi, waambieni, waambieni wapingao maulidi, hatarini, hatarini haukomi uasidi, amwoni, amwoni kula kucha pauzidi, amwoni, amwoni kila kucha pauzidi. Japo sina sauti ya hivyo, lakini nimejaribu. Sallallahu ala